Studio nambari 2 kule tusalimiane studio nambari 2, tuangalie je mwanipata vyema huko. Huyo hapa studio nambari 2. Studio nambari 2, Judge, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Studio nambari 2, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salam wa rahmatullah.
Salama.
Salama kabisa.
Mambo ni mazuri kabisa.
Tumshukuru Mola.
Wabesa besekewa.
Sijui.
Leo hujui kama wabesa mabesekewa.
Sijui.
Haya, basi sawa. Nafahamu mimi wabesekewa. Najua wabesekewa. Tukumbushane washiriki kwanza, naomba tuondoshe vitabu. First of all, tuondoshe vitabu, tuvifunge funge vyote, tuweke pembeni.
Ustadh Uthman, umesikia kizungu, njoo chukue kozi.
Na
Naam.
Njoo chukue kozi huku ya kizungu.
secondary, tukumbushane zile kanuni, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ehe.
Kwanza tumeweka kalamu na karatasi, hizo zitawasaidia ndani sekunde 10 wakati mnajadili kuandika, yani muandike hapo. Lakini tunaomba kapteni anapoanza kujibu, basi wewe mwingine ambaye sio kapteni usije ukamnong'oneza kapteni wako, hata kama anakosea muache. Yani utabidi ukae kimya, kwa sababu ukimnong'oneza itapelekea swali hilo kulikosa moja kwa moja. Yani kitendo cha kumwambia sio hivyo ni hivi, hali ya kuwa anaanza kujibu swali hilo mtakuwa mmelikosa. Kipindi ambacho unatakiwa kumnong'oneza kapteni wako kujadili ni ndani ya sekunde 10 pekee. Sawa, zile sekunde 10 ndio muda ambao nyinyi mnatakiwa mfanye discussion ama mfanye mazungumzo ama mfanye majadiliano. Baada hapo akishaanza kujibu kapteni, nyinyi wengine yaani tena ili kuepusha shughuli na mtihani, bora tu uangalie chini. Mwache kapteni mwenyewe ahangaike na swali lake, aende mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, mwisho wa siku atafika tu mashariki ya kati. Atapata jibu. Sawa jamani, eh? Naomba sana hili tuzingatie, hii kanuni tuizingatie sana sana hili, maana tukikuona mnong'oneza sisi moja kwa moja tutakukosesha hata kama swali hilo utakuwa umelipata. Alafu utatulaumu kwamba hatuna uadilifu, lakini kanuni hata ukiangalia katika fomu vitu hivyo vipo. Baada ya kutanguliza kusema hayo, basi moja kwa moja makapteni waanze kuzungumza. Makapteni waanze kuzungumza, kutoa salamu, na mjitahidi sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Rahma Abubakar, timu Mkinga.
Rahma Abubakar, timu Mkinga. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwajuma Abbas, Captain Team Korogwe.
Alaikum salam. Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Mwajuma Abbas, kapteni timu Korogwe. Sauti inatoka kwa uzuri kabisa. Haya. Judge itakuwa utoe sauti kama hivyo. Jaji, itakuwa utoe sauti yani. Unaona?
Kama sinayo je?
Hiyo yani, hebu toa sauti. Kwani ya kwangu ukisikia uko ndogo kubwa?
Hapana. Mungu kanaumba wengine na sauti kubwa, wengine na sauti ndogo.
Sasa jitahidi sauti yako iwe kubwa.
Kwa hiyo
Jitahidi sauti yako iwe kubwa. Tuombe sauti ya pole pole hapa kisa umefunga Mungu kaumba sauti kubwa na ndogo. Sema Mungu ameumba kajalia.
mimi siwezi nikatoa kama ya huyo kwa sababu hiyo ni ya kwake na mimi na ya kwangu.
Hiyo tunataka, hiyo unazungumza ndio tunataka sasa hivi sasa.
Sawa eh?
Hiyo unazungumza sasa ndio tunaitaka.
Nazungumza siku zote kwani sizungumzi au?
Unaona sasa anarudi tena kule kule. Unaona kashapoa. Unaona? Jana jana daku bwana. Za chini kabisa hizo.
Eti
Kwa mujibu wa Ngereza. Haya, tuanze.
Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Isiwe hiyo, izidishe
Amma ba'd. Tuzidishe nini?
sauti.
Hapana, kila kitu kuna kanuni zake.
Sauti ikiwa ndogo inakuwa ni mtihani kusikika.
Au sio? Na huwezi ukaanza sauti kubwa, lazima uanze ndogo alafu ndo upande juu.
Hilo ni daku kabisa.
Kwa kanuni ya sisi tuliosoma khataba lazima iwe hivyo yani.
Kwa hiyo hapo hutubia.
Kabisa yani. Haya, tunaanza na timu Mkinga hii, si ndio?
Mkinga cheza mechi tatu mfululizo hizi.
Timu Mkinga.
Haya.
Bismillah. Tunaanza kugawa.
Swali la kwanza linasema hivi: bainisha mirathi hii.
Bainisha mirathi hii.
Binti, mama na bibi. Bainisha mirathi hii: binti, mama na bibi.
Bainisha mirathi hii, binti, mama na bibi. Sekunde 10.
Namuidhinisha Sumaiya.
Sumaiya umeidhinishwa. Sekunde 10.
Binti atapata nisfu, mama thumni, bibi hapati kitu.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Haya, ndivyo ambavyo tumeanza kwa timu Mkinga. Mkinga, mambo hayo tena ndo mambo. Tunaenda wapi? Tunakwenda wapi? Tunakwenda Korogwe. Korogwe.
Korogwe, swali la kwanza linasema hivi: Qur'ani nzima ina herufi ngapi?
Aha. Qur'ani nzima ina herufi ngapi? Sekunde 10, 2, 4, 6, 8.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani nzima ina herufi 30223,671.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا يخليك ربنا يخليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا يخليك.
Vipi?
Umekosa kutaja hizo namba. 300,223,600. Sawa, ni 323,671. Ulitakiwa utaje hivyo.
Yakataja 300,000.
223,000. Ongeza 200.
326,000 na sio 200. Uncle. Nini tena uncle unalialia humo? Unalia nini? Haya. Kidogo tu hapo ameteleza. Aha.
Haya, swali la pili Mkinga linasema hivi: taja jina
Ndivyo. Mkinga. Aha. Taja. Ndiyo.
jengine la Suratul An'am.
Taja jina jingine la Suratul An'am. Sekunde 10, 2, 4.
Suratul Hujja.
Suratul Hujja.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki.
Swali la pili Korogwe linasema hivi: bainisha mirathi hii: baba, mtoto wa kaka na mama.
Baba, mtoto wa kaka na mama. Sekunde 10.
Rudia swali.
Rudia swali.
Bainisha mirathi hii: baba, mtoto wa kaka na mama.
Sekunde 10.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Baba asaba, mtoto wa kaka hapati kitu, mama thuluthi 1/3.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki. Mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa.
Swali la tatu Mkinga linaamba hivi: bainisha mirathi hii: binti wawili na kaka.
Ndivyo. Binti wawili na kaka, bainisha mirathi hii. Mkinga, sekunde 10. 2 zimetoweka, 4 hazipo, 6 hizo, 8.
Namuidhinisha Sumaiya.
Sumaiya, bainisha mirathi hiyo.
Binti wawili thuluthain, kaka asaba.
Sauti sauti, jitahidi Sumaiya.
Alhamdulillah.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك.
Allah bariki.
Swali la tatu Korogwe linasema hivi: taja mshindi wa kwanza wa mtanange wa Ramadhan wa mwaka 1438 Hijiria.
Wakati tunaanza huko. Sekunde 10. 4 sekunde.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mshindi wa kwanza alikuwa ni Tamayuz.
Alhamdulillah. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك.
Tamayuz A. Alikuwa anasaidia tembea wale.
Eh.
Alikuwa engineer. Huyu hapo alikuwa mshiriki, huyu hapo engineer huyu. Alikuwa mshiriki kipindi hicho. Ndo wa kwanza kabisa kupata pata Tamayuz A, Tamayuz B, kuna tauhid zilikuwa madrasa hizo. Mwaka 1838 Hijiria. Sasa hivi ni 45 Hijiria. Pana miaka kama 7 hivi. Au nimekosea? Umo umo. Piga hesabu vizuri. Hongera bwana engineer.
Haya, swali la nne.
Wakongwe hao. Swali la 4. Lakini bwana nakupa nyepesi nyepesi.
Swali la nne.
Jaji pia alikuwa ni timu Kilindi wazee wa 5-5.
Mm.
Alafu finali wakaja wakaangushwa na timu ya kina mama.
Dhahaba amsi bima fihi.
Wakumbuka lakini wazee wa hamsa. Kabla kuwa jaji.
Tuko bwana, tuko Mkinga bwana.
Tupo Mkinga eh? Haya bwana, tunakwenda Mkinga.
Tupo Mkinga. Mkinga, swali leo ni kitonga hili. Swali kitonga. Swali la nne linasema hivi.
Ndivyo. Kwa hiyo wasikilize kwa makini. Twende.
Amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Amesema
Sallallahu alayhi wasallam.
kuwa
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
hakika ya Allah hakuangalieni nyinyi katika vitu viwili, na lakini anakuangalieni katika vitu viwili.
hakika Allah kwa nini?
Je, ni vitu gani hivyo?
Sekunde 10 nadhani limefahamika eh? Limefahamika? 2 sekunde.
Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Jamani sauti eh? Kinga mkijibu jitahidini sauti.
Alhamdulillah. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك.
Allah bariki. Hapo yani Kiswahili cha nini? Unajua singine Kiswahili na changa changanye. Piga Kiarabu kidogo inakuwa wepesi kabisa. Ndio raha kuwa na wasomi. Asante bwana Sheikh Habibu. Au jaji wasemaje bwana? Afu jaji watafsirie basi wasikilizaji wetu huko. Wasikilizaji wa swali.
Sasa mimi najua ushatafsiri hapo wewe.
Wewe si ndo jaji?
Sababu wewe ndo mwanazuoni mkuu.
Sasa mimi mwanazuoni mkuu sasa nateua sasa.
Mm.
Najua unapokuwa mkuu unateua.
Mm.
Jaji nimekuteua tafsiri.
Alhamdulillah.
Sawa, kwa vile umeniteua nitatafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, sawa eh?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala ila suwarikum, Allah haangalii sura zenu wala viwiliwili vyenu, wala haangalii nyinyi mna uwezo kiasi gani wa mali, bali anachokiangalia ni a'malikum, matendo yenu na nyoyo zenu zimetakasika kiasi gani, sawa eh? Zina usafi wa aina gani, zina shirikiyati humo ndani ama vipi? Sawa, ikiwa zina shiriki hizo nyoyo Allah anaziweka pending, na kama zimesafika basi huo ndio moyo ambao kwamba anautaka.
Ndivyo.
Sawa.
Kwa hiyo haangalii mali
Wala sura zenu, umzuri kiasi gani wewe
wala sura zenu. Haangalii hicho.
sawa eh?
Kwa hiyo msikilizaji wangu najua amestafidi huko kwa lugha adhim.
Kasherehesha badala ya kutafsiri.
Kasherehesha. Kwa hilo ni tatizo. Kwa wa kwetu.
Haya, swali la nne Korogwe hii linasema hivi: Uthman Fodio
Ndivyo. Korogwe. Uthman Fodio.
ni mwanachuoni mkubwa Afrika Magharibi
Ndivyo.
aliyeishi katika mji wa Sokoto.
Ndivyo.
Alizaliwa na kufa mwaka gani?
Sekunde 10, 2, 4, 6, 8.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 1754 na alikufa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 1817.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Haya. Jaji upo? Au umesafiri kidogo? Ah, ujenda visiwani?
Kashafika Mkinga tayari.
Ama ushafika Mkinga nasikia. Vipi mama umeenda kumsalimia bwana? Mama umeenda kumsalimia?
Mama pokesiwa huko.
Umeenda kumsalimia sasa?
Nitaenda inshallah.
Ah. Shabibu asema anaijua hiyo. Twende. Shabibu.
Haya. Swali la tano na la mwisho kwa timu Mkinga linasema hivi: ni ngapi?
Ndivyo. Ehe. Ni ngapi?
Ni ngapi
Tumesharejea.
Ni ngapi?
sababu za maddul far'i?
Sababu za madul far'i.
Mada yenye matawi na zitaje.
Mada yenye matawi na zitaje. Swali limeeleweka? Naomba sekunde 10, 2 hizo, 4 hizo, 6 hizo, 8 hizo. Tunaomba jibu. Tunaomba jibu. Hapana.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Haya, jamani, ninapomaliza sekunde, hii nishazungumza sana sana kwamba sekunde zinapomalizwa, yani kisema naomba jibu, kisema rudia swali, siwezi nikakuelewa. Itakuwa mseme kabla sekunde 10 kumalizika. Nadhani hata Mkinga tushie kuwafanyia hivyo tu. Siku moja tuwarudie nyawa Mkinga, tulirudia kitu, tuliwapa tahadhari kwamba kitokezea tena itakuwa swali hilo mmelikosa. Haya, tumalizie.
Tunamalizia na Korogwe.
Ndivyo.
Swali lao ya mwisho kabisa hili linasema hivi: gawa zaka ya ngamia 190 hadi 199.
Gawa. Sekunde 10, 4 hizo, 8 hizo. Tunaomba jibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hiqa watatu na binti labuni mmoja.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah.
Wewe unataka kapteni aliye?
Allah barik, Allah barik.
Yaani na swali nimelipata afu jaji unasema nimelikosa? Jaji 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 jaji. Haya. Tunaendelea.
Tumemaliza.
Yameisha hayo.
Yankwisha. Akaa. Basi sawa. Ngoja na mimi nirekebishe msimamo hapa. Haya, ikiwa dakika 4 zimetoweka tangu ilipotimu saa 6 ya mchana, tumekuja kuhitimisha hapa yale yaliyosalia machache kabisa miongoni mwa mengi ambayo tulikuwa nayo. Ustadh Habibu, tafadhal tupe matokeo ili tupate msimamo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa na timu Korogwe pamoja na timu Mkinga.
Mkinga.
Kwa upande wa Korogwe, katika maswali matano waliweza kuulizwa, waliweza kukosa swali moja na kupata maswali manne. Ama kwa upande wa Mkinga walipata katika maswali matano walipata matatu na kukosa maswali mawili. Hivyo Korogwe kapata 4, Mkinga kapata 3.
Mechi ya pili mfululizo anapata 4-4. Kajifua. Kajifua, yuko vizuri sasa. Ameshasimama.
Naam.
Aha. Basi sawa. Msimamo Kilindi na Mkinga wamefungana. Wana pointi 16 16. Sema tu Mkinga ana michezo mitano. Mkinga kabakiwa na michezo miwili pekee. Bado Tanga mjini ambayo ni siku ya Alhamis, alafu atamalizia na Lushoto siku ya Alhamis. Zote Alhamis tu. Yaani Alhamis kesho kutwa anakuja. Akicheza Alhamis hapo achezi tena mpaka Alhamisi ambayo itakuwa Ramadhani ya 24 panapo majaliwa, ndio mechi yake ya mwisho. Kujihakikishia nafasi ya kwenda nusu fainali. Kwa hiyo ana pointi 16. Kilindi naye ana pointi 16 lakini ana michezo minne. Kwa nafasi ya kwanza Kilindi, ya pili ni Mkinga. Kwa nini ya pili aliyokuwa pointi kwa sawa Mkinga michezo mingi mitano, lakini bado nafasi ana pointi 16. Nafasi ya tatu nakamatwa na Handeni, michezo mitatu pointi 14. Nafasi ya nne nakamatwa na Lushoto ambaye amefungana na Korogwe. Sasa Korogwe amepanda kutoka nafasi ya 6 ya 7 huko mpaka nafasi ya 5. Sasa Korogwe ana michezo minne pointi 11, wakati Lushoto ana michezo mitatu pointi 11. Kwa hiyo kwa Korogwe pia akiendelea kujikaza lolote linaweza likatokezea
Sahihi.
kwenda huko mbele ya safari inapo mkaza buti, kwa sababu ana michezo mitatu imesalia mkononi mwake. Anacheza lini Korogwe? Hapa nikiangalia ratiba, anacheza Jumatatu, anacheza Ijumaa kesho kutwa, halafu anacheza Jumatatu, halafu Jumatano. Kwa hiyo Ijumaa ni baada ya swala ya Ijumaa. Sawa, anacheza na Muheza, itakuwa Ramadhani 18. Ikitoka Ijumaa atacheza Jumaa ngapi? Jumatatu. Sawa wana. Aha, kwa hiyo nafasi ya sita inashikwa na Muheza mechi 3 pointi 9. Nafasi ya 7 na 8 zimefungana Tanga mjini mechi 3 pointi 7, Pangani mechi 3 pointi 7.
Mtu na jirani yake.
Unajua hii Pangani, Tanga mjini, Muheza majirani. Yaani Mkinga ndo kakimbia wenzake. Yaani Pangani, Tanga mjini, Muheza majirani. Kwa na Mkinga hapa. Sasa Mkinga akamwambia mimi kwa nafasi ya 5 ya 6 huko sitaki. Mkinga bwana amekimbia bwana.
Alafu amekaa wa sita, wa saba na wa nane. Muheza
Tanga mjini ndio hicho. Muheza, Tanga mjini, Pangani. Yaani pointi 7 7, Muheza kidogo na 9. Lakini wakijitahidi nao bado michezo minne minne lolote zikatokezea. Ile naambiwa muombea adui yako.
Njaa.
Yaani wewe ukipata muombea adui yako, akisiwafundishi hivyo. Tupokee simu 4 kwa haraka haraka kama ilivyokuwa kawaida, kisha makapteni wahitimishe kwa 0655945945 na 0679945940. Haraka haraka. Tuna Habibu hapa katika laini, msikilize.
Naam, katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Nuhaila Saidan bin Faraji kwa vinapatikana Duga.
Naam, karibu.
Shukrani. Naipongeza sana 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 timu yangu ya Korogwe. Inshallah wajitahidi sana na chini ya kapteni ambaye ni mzuri. Tumebakisha mechi tatu, inshallah waendelee kujinoanoa ili tupate zote tano, ushindi unakuja kwetu biidhnillah.
Asante sana. Huyu hapa Shahabibu, msikilize.
Naam, katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katoweka huyo.
Shukran sana ndugu yangu kupiga simu.
Simu tatu zimesalia, haraka haraka sisi hapa tuhitimishe. Huyu hapa.
Naam, katika laini, tafadhali punguza sauti ya redio yako.
Haya, wacha tumuondoshe sisi. Msikilizaji, unapopiga hakikisha kwamba sauti ya radio inakuwa chini ili tusikizane kwa uzuri. Huyu hapa Shahabibu.
Naam, katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, karibu.
Kama Hasani kutoka Msambweni, nampongeza timu Lushoto.
Haya, shukran sana.
Lakini hajacheza leo hapa Lushoto.
Huyo timu yake ni Lushoto.
Nuru FM, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bashiru Idi kutoka Kabuku hapa. Bwana, nawapongeza Korogwe ndugu zangu wa jirani zangu hapa.
Kabuku hapo.
Kabuku na Korogwe kama kuwa na mdomo shekhe.
Asante bwana.
Haya, inshallah.
Kutoka Kabuku pale, sema Kabuku na Korogwe kama pua na mdomo. Korogwe unakuja Kabuku Segera pale unaingia hivi Korogwe. Karibu tu. Simu moja ya mwisho tuhitimishe safari, dakika 9 zimetoweka tangu ilipotimu saa 6 mchana. Kama ndo kwanza unafungulia kwa radio, hii ni Nuru FM mubashara Tanga, Tanzania. Katika laini, assalamu alaikum wa rahmatullah. Haya, upande wa pili, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nani uko wapi? Karibu.
Jumatunga Magojoni kwa muda huu.
Naam.
Gojoni.
Wakaze buti inshallah.
Ha?
Sasa mimi nawapongeza timu Korogwe wakaze buti.
Asante sana.
Tumehitimisha hivyo. Makapteni ya kumalizia kwa upande wenu huko studio nambari 2, makapteni tuhitimishe.
Haya jamaa
Utatunguzia kwa mimi na kurudi TANESCO mtatunguzia vitu jamani.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi ala kulli hal.
Alhamdulillah ala kulli hal. Jaji mkuu. Wamsikia? Wamsikia?
hapana.
Nakwambia jaji, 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 jaji. Jaji nenda kasalimie, utaki. Jaji asante bwana, hatukusikii.
Chukua hiyo.
Jaji tumekwambia kasalimie, lakini jaji hutaki. Unaona sasa? Tumekwambia kasalimie, kamsalimie mama.
Wakumbuka kama uliniambia kwa hunipi ruhusa wewe, usiwe?
Nani?
Wewe hapo.
Kivipi labda?
Uliniambia huna ruhusa.
Nikwambia Ramadhani kisha tu nakupa ruhusa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Team Judge Uthman Hassan.
Team jaji.
Alhamdulillah ala kulli hal.
Alhamdulillah ala jaji, yani Ramadhani ikiisha tu ruksa.
Eti
Inshallah.
Allahumma amin. Siku ya kwanza ile mimi nauka. Sitakuwa shaisha au?
Ngoja kwanza.
Haya.
Ramadhani na idi yake. Mbona kuniharibia ratiba zangu wewe?
Tunachukua kauli al-qadim sisi.
Sasa ni hapo kinifuata.
Shukran sana.
Asante sana. Jamani, asanteni sana, shukran sana, shukran sana kwa wote walioshiriki kati ya Mkinga na Korogwe. Allah tabaraka taala afanye wepesi katika kila zito. Mjitahidi kuendelea kuhifadhi zaidi na zaidi na zaidi, na timu nyingine. Twataka sisi timu zote tupige tu mashaallah, mashaallah, mashaallah. Yani twataka hivyo timu zote, na hapa nipige tu mashaallah, nitoe uwaridi jeupe, sitaki ua jeusi. Ua jeusi sitaki. Nataka nitoe ua jeupe, uwaridi jeupe la kunukia. Sawa? Kwa hiyo sasa bibi, neno la kumalizia?
Sina la kusema zaidi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi sawa, kwa niaba tu ya crew nzima ya Mtanange, mimi ni Ibn Hafidh, kwa Nasir Uthman, Said Abdallah Chembea akiwa ndo engineer, Ustadh Habib Isa, mimi ni Ibn Hafidh. Tunaondoka kina baba, tumepigwa kwa shilingi ngapi vile?
24.
24. Kipigo hiki taibu jama. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaposema.